Sababu hiyo tumeamua kuwafuata mpaka nje. Kwa hiyo ninadhani kwamba sijafanya dhambi yoyote kuwepo hapa, na kivyovyote vile nimejihatarisha kwa vyovyote kwa ajili ya maisha yako, na ningetamani sana ufahamu kwamba kila mwanadamu ana uhitaji na Mungu. Naomba tu niongee kwamba maisha ya mwanadamu ni kama uzi wa buibui, yaani kitu pekee ambacho kinampa mwanadamu kiburi na ujeuri leo ni kapumzi ambako anaishi. Kitu pekee ambacho kinamsaidia mwanadamu kiburi na jeuri leo ni kapumzi ambako anakaishi. Kwa sababu hiyo, ningeomba ufahamu kwamba mwisho wa siku maisha yako yanahitaji na Mungu. Mwisho wa siku maisha yako yanahitaji udhibitisho sana katika Mungu. Moja kati ya chanzo cha matatizo mengi kwenye maisha yetu ni kuishi maisha ya dhambi, maisha ambayo utakuwa una hofu ya Mungu kivyovyote vile, but unaishi unavyojisikia kuishi wewe. Mwanadamu kabla ya dhambi pale Edeni alikuwa hana shida. Mwanadamu kabla ya dhambi pale Edeni alikuwa hagonjwi. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 anasema kwamba tizama, itakuwa usiposikia sauti ya Bwana Mungu wako na kuangalia kutenda sawasawa na yote anayokuagiza, ndipo nitakuletea mabaya yote haya na kukupata. Kufa sio mpango wa Mungu, kufa ni mpango wa shetani na dhambi. Kivyovyote vile, kufa haukuwa mpango wa Mungu. Kufa ni matokeo ya dhambi ambayo mwanadamu alitenda. Ndio maana Biblia katika kitabu cha Yeremia anasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Kwa hiyo naomba ufahamu kwamba alimadamu unaendelea kufanya dhambi, unatengeneza mauti yako mwenyewe. Alimadamu unaendelea kuishi kinyume na yale ambayo Mungu alitaka uishi, ujue unatengeneza athari ya maisha yako. Wapo watu wengi ambao tunajua kwamba kufa ni jambo la kawaida. Tunajua kwamba mwanadamu utaishi miaka 120, lakini leo miaka 15 unakufa, leo miaka 20 unakufa, leo miaka 30 unakufa. Kwa nini? Kwa sababu maisha tunayoyaishi hayawi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Tunahitaji Mungu sana kwenye maisha yetu. Kuna vijana ambao tulikuwa Afrika, tulikuwa vizuri, tulikuwa tunaheshimu wazazi, lakini tumefika hapa tumekuwa kwa lugha yetu ya Kilembe wanasemaga toshile vikondo. Kwa sababu hiyo tunakuwa ni vijana ambao hatueleweki. Mzazi anaweza kukushauri, lakini wewe hayakuhusu. Wewe unaendelea tu na maisha yako, ni maadamu unajua wewe unachokifanya kinakufurahisha, basi unaendelea kutenda. Niliongea awali ya kwamba wakati unapokuwa naishi, ukiwa unaishi maisha ya dhambi, dhambi ni jambo lolote linaloleta hasara kwenye maisha yako na maisha ya watu wengine. Na naomba niwasaidie jambo moja hapa, naomba niwasaidie jambo moja ya kwamba dhambi usitafuti kwenye Biblia. Yaani usio mtu wa kusema imeandikwa wapi, imeandikwa wapi. Usitafuti dhambi kwenye Biblia, tafuta dhambi kwenye matokeo. Ni nini ukifanya na nini kinatokea. Kuna watu wengi sana, kwa sababu kuna baadhi ya vitu haviandikwi kwenye Biblia, wanaendelea kuvifanya wakiamini kwamba ni jema. Kama vile mfano kunywa sigara haiko kwenye Biblia, tafuta vitabu vyote utaikuta, lakini hiyo haijahalalisha kwamba kunywa sigara ni vyema. Na kuna watu wengine ambao wana maandiko ya Wakatolika wanajitetea kwamba kunywa pombe sio dhambi. Haya, lakini angalia matokeo. Ukishikwa na polisi wewe unaonaje? Ukifanya ajali wewe unaonaje? Kwa sababu hiyo nathubutu kuongea dhambi. Dhambi ipime tu kwa matokeo. Dhambi usipime kwa jinsi inavyokufurahisha wakati wa kutenda. Dhambi ipime kwa matokeo yake. Unapolewa ni nini kinatokea? Wengi wetu tumefukuzwa kazi, wengi wetu tunaishi maisha ya ovyo Marekani hapa, ni kwa sababu ya maisha ya dhambi. Na kibaya zaidi ni kwamba kila jambo linapotokea sisi tunasema tu imeandikwa wapi? Yaani tumekuwa ni watu ambao kila kitu tunatamani kihakikishwe kwa maandiko, tunatamani kihakikishwe kwa maandiko, lakini nataka kuambia jioni leo ya kwamba dhambi usitafute kwenye maandiko, dhambi itafute kwenye matokeo. Ukitenda nini, nini kinachotokea? Ukifanya nini, nini kinachotokea? Fikiria sana kwa ajili ya maisha yako, fikiria sana kwa ajili ya maisha yako. Na kuna mambo mengine ya ajabu sana ambayo yanaendelea hapa. Kuna mambo ya ajabu sana. Kuna watu wengine wanasikia anasema Mimi Marekani hapa naweza nikaishi namna yote ile ninayotaka. Mimi nataka nikwambie, ni kweli Marekani imetusaidia kuwa huru sana, lakini Marekani imetutega tena. Marekani anakuambia hivi, ukiwa na miaka 18 unaweza ukanywa pombe. Siku hizi nasikia wamebadilisha, eti ukiwa na miaka 21 utakunywa alcohol, lakini watu wao wamekuruhusu pia, baadaye watakufunga wakikushika.